Tunapoenda kwa ajili wa mwaka huu wa uchaguzi, kuna mambo machache ambayo tunapaswa kuyazingatia. Ukiangalia kwenye katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, ahadi namba 4 inasema rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala kutoa rushwa. Mnapaswa wanakijiji wa LWAZEZE tujiepushe na swala la rushwa tunapoelekea kwenye uchaguzi. Na swala la rushwa kwenye uchaguzi ni kansa ambayo inaweza kutafuna wanakijiji wa LWAZEZE, kwani watakosa huduma muhimu. Ukiangalia hata maandiko matakatifu Mathayo 27 mstari wa 5 yanasema Yuda alimsaliti Bwana Yesu Kristo kwa kupokea vipande 30 vya fedha, lakini alipoona Bwana Yesu anasulubiwa aliamua kuvitupa vile vipande kwa makuhani, akaenda kujinyonga. Hivyo rushwa ina tabia ya kujilipiza kisasi, wana LWAZEZE. Tunapoingia kwenye uchaguzi, wana LWAZEZE, tujiepushe masuala ya rushwa. Tunataka tupate kiongozi ambaye ni mbunifu, ni mwelewa, ambaye matendo yake na utendaji wake tayari umeshajipambanua kule nyuma, kama maandiko matakatifu yanavyosema Mathayo 7 mstari wa 10, kwamba tunatambua kwa matendo yao.